Ambapo wakulima wa miwa katika kaunti ya Kakamega wanaitaka bodi ya sukari nchini itakayobuniwa kuweza kuzichunguza kampuni ambazo hazijawekeza kwa kilimo cha miwa na zile zinazovuna miwa ya wakulima ambao haijakomaa na kuzichukulia hatua kali za kisheria, kama anavyoarifu Amunya Joseph Otieno.
Wakizungumza maeneo tofauti ya kaunti ya Kakamega, wakulima wa miwa wanahofu kuwa kuendelezwa kwa hulka hiyo na baadhi ya kampuni huenda kukasababisha kufungwa kwa baadhi ya viwanda hivyo ilivyokuwa mwaka jana.
Fikia sasa ile kampani yenye haina wakulima na miwa yake isimamishwe, na kama haitasimamishwa, hiyo ndio inaenda kufanya poaching, inaipia kampuni nyingine, na hiyo kampuni nyingine imeinvest kwa wakulima wake.
Kampuni yenye nalala kwa kazi haina any place in the present market economy. Sisi kama wakulima tuko macho na tunataka ile kampuni ambayo it is very sensitive to the farmers needs.
Wamewarai wenzao kutilia maanani mikataba walioweka na baadhi ya kampuni za kusaga miwa ili kuzuia visa vya uvunaji wa miwa changa.
Ikome maneno ya kuingilia mkataba kati ya mkulima na kampuni zingine.
Na hata we mkulima ukijua ya kwamba huyu sio mwenye umelima naye, tafadhali huyu ni mtu mwenye anataka kunyanyasa, kwa sababu anataka miwa yako na miwa yako haijakomaa.
Hata kutukatia miwa nakata kama ziko ndogo, wanatuibia, na sisi hatutaki hivyo, nataka miwa zikome mzuri.
Sisi tunashangaa mtu amefanya kazi yake kwa shamba, ameumia, ametoa pesa yake. Sasa wengine wanafaidika kwako na wewe unaenda hasara. Hao watu wachukuliwe hatua.
Ni jambo ambalo limeungwa mkono na baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Kakamega waliopongeza hatua ya Rais William Ruto kutia sahihi kwenye mswada wa miwa.
Hii viwanda ya sukari inavuna miwa ambayo haijakomaa, na nafikiria hii sheria mpya inazungumzia mambo ya kuvuna miwa kwa wakati mwafaka.
Tuwezi taka hali yoyote ambayo ita threaten the sugar industry katika sehemu hii yetu, na ndio maana kwa njia ya kipekee kile ambacho mwenzangu ametaja hapa, mambo ya poaching ya miwa, tumekuwa tukiambia hizi kampuni ya kwamba ziweze kuinvest heavily na tusaidiane katika mambo ya cane development.
Kuna changamoto hapa mbele, tunaona kutakuwa na ukosefu wa miwa. Kama mwaka jana kuna wakati kampuni zilifunga sababu miwa hazikukuwepo, na tunaangalia shida kubwa ililetwa na vile AFA ilianza kukua compromise ama kucollide na zile kampuni zingine, wanaenda baka wanakata zile miwa zenye ni changa. Kuna makampuni zimekuwa hazitaki kukuza, na mimi nataka kuambia hii ni changamoto, na wacha ikuwe ni ilani ama onyo kwa makampuni. Kila kampuni ijukumike kwa kukuza wakulima wa upandaji wa miwa.
Joseph Amunya Otieno, West TV, Lugari, kaunti ya Kakamega.